Ambao ni Young Africans, mabingwa hawa wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Augsburg, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na ushindani mzito katika ligi kuu ya Bundesliga nchini Ujerumani. Ni City of Mbombela, uwanja wa Mbombela, miongoni mwa viwanja 10 ambavyo vilitumika katika kampeni ya fainali za kombe la dunia ya Kusini. Kandanda inaendelea. Max Nzengeli, Max jaribu kutaka kupita lakini picha Yanga anakutana na Eng. Max Nzengeli naye akamjibu. Haya, jaribu kusogea tena pembeni. Maxi off target.
Alichoona ni bora afanye yeye mwenyewe kuweza kukamilisha kile ambacho amekianzisha. Alitoka pembeni na kuingia ndani katika wakati mzuri, alinyosha mguu lakini juu ya lango mpira unapita off target.
Unaondosha tena mbali zaidi na Max Nzengeli. Acha pasi lakini ameshindwa kuidhibiti vyema mpira,
Nao
apeleka mpaka upande wa pili kwa Max Nzengeli. Max Aziz Ki Stefan
ongezea mwendo
kutarajia Chama akaacha mpira kwa Max Kibabage. Max Nzengeli,
katika wakati kama huu unajaribu kuona ni kwa namna gani ambavyo wakiwa na mpira wananchi wanaweza.
Aziz Ki, Max Nzengeli, Chama, Max eka katika nafasi, Max Nzengeli imekula chuma, imerejea tena ndani.
Mudathiri haya kuiset kwa Max Nzengeli, inakula nguzo off target, inakwenda kumkuta Stefane.
Max Nzengeli, Sure boy, pasi imepokelewa, imetoka kwa mtu wa uhakika anapopiga pasi. Max Nzengeli
Matatu mazito mbele ya lango la Augsburg. First touch nzuri sana ya Max Nzengeli, lakini namna ambavyo aliweza kuingia ndani na kuacha ule mpira kwa Nickson Kibabage.
ambaye Max Nzengeli, Max ameshapokea mpira unaondoka, pasi imepitishwa pembeni huko Mzize Clement, Mzize Clement achia pasi, jaribio la Max Nzengeli imekwenda nje ya target.
Kwa Maxi Clement Stefan Aziz Ki, wachezaji wa Yanga ambao wametengeneza mashambulizi yao mbele ya lango la Augsburg. Nzengeli juu kabisa akijilaumu kwamba alikuwa anaweza kufanya kitu.
Ziki Stefan, pasi nzuri kaipeleka, lakini imetafsirika madhambi ameyafanya Henry Kudusu.
Tactical four. Fahamu kabisa ni ngumu kuweza kugusa ule mpira cha
Na 4 wako mbele Augsburg bao 1-0.
Bundesliga hizo ambazo zinachuana.
Max Nzengeli,
Yupo katika eneo huru na angeweza kufanya kitu.
mchezo uri. Mimi ni Kadi Msinga, mwenzangu ni Ayub Hinjo. Tukutane dhidi ya jaribu kusogea tena, Max Nzengeli amegawa pasi pembeni huku Max Nzengeli, Max Shatako wameanza tena. Max Nzengeli, Max Stefan Aziz Ki
Kweli.
toka Shadrack Boka, Max Nzengeli.
Anacheza kwenye mstari wa mbele yake Niklas Kiwango Tokugawa, Ekomuru Kabadai na hata Philip Tait ambaye ni mshambuliaji akicheza yeye kwenye eneo lake la ulinzi.
Ambaye akawekwa chini Nicolas Dosh na Max
Augsburg. Yanga anakaa imara. Max Nzengeli, Chama
kwa kaba, namna ambavyo anapiga pasi
Mzize Clement anajaza ndani katika nafasi, anacheza kwa kichwa.
kwa shambulio zuri sana, pasi ya kukata na kuvunja mstari wa safu ya ulinzi na kiungo. Tembo walikaa waweka katika matatizo Yanga. Hata hivyo mpira ulikwenda juu ya lango. Leta upande mwingine mwa uwanja yao kwa Satola.
Max Nzengeli anakaa in.
Dickson Job anaonekana upande wa kulia ambao yao ametoka, yao akianza kucheza upande wa kushoto. Pia wanaweza kutumika kama wingback.
Max Nzengeli. Max Nzengeli amejaza ndani kule. Jean Otos Baleke. Humu tu Young Africans wanapata bao moja kupitia Jean Otos Baleke. Nani aliyekwambia Baleke hana uwezo kufunga? Nani aliyekwambia Baleke ni waovyo? Hapana, huyu ni mwamba kabisa. Jean Toria Baleke kule Kinshasa anaitwa ndege kwa tabia hii ya kufunga kwa kichwa. Akiwa Standard de Lemba alipewa jina la Toria, yani ndege ambaye anaruka sana hewani. Mali ilipikwa Manyema, Kindu ikajazwa ndani, Kinshasa ikawekwa ndani ya net. Jean Otos Baleke
Anaweza kukosa kujua kufanya vitu vingi, lakini si kufunga bao. Jean Otos Baleke anapita pale pale mbele ya Maximilian Baua na anaugonga utosi ambao unakwenda kujaa kwenye kamba za Jaga na kufuta sifuri kwa wananchi.
imepitishwa tena mali katika njia, ameshindwa kwenda kupata wote wawili, Baleke pamoja na Max.
Kikosi cha wananchi ikiwa na jukumu la
Ndani huku imepita mpaka Max Nzengeli. Max anajaza ndani kule, Dube! Wewe mungewaambia nini wananchi?
akiamini kwamba wanastahili kupata kona, lakini kwenye shambulizi ambalo waliingiliana wachezaji wawili Petko na Dosh, mpira ambao ulidondoka kwa Prince Dube, gusa ule mpira ambao umetoka nje.
Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max amekataliwa. Mataifa mini tournament ya Mpumalanga Premiers International Cup.